Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kutoka kwa mwanamitindo mashuhuri kutoka nchini Uganda, si mwingine ni Zari the Boss Lady. So ameweza kutumia wimbo wa ex wake na baba watoto wake, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Wimbo wenyewe unafahamika kama Yatapita. So hiyo ilikuwa ni ngoma ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiachia mwaka juzi na inazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii pamoja na pale YouTube inazidi kufanya vizuri kinoma noma. Ni moja ya nyimbo za Diamond Platnumz ambazo zimeangaliwa sana pale YouTube. Lakini Zari the Boss Lady siku ya jana aliweza kutumia wimbo huo kama dedication kwa aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Shakibi. As you know, Zari the Boss Lady wapo kwenye mahusiano na Shakibi, lakini mahusiano yao yamekuwa na sintofahamu. Alifunga harusi mwaka huu mapema kabisa, aliweza kufunga harusi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibi, huyu kijana kutoka pale UG. So Zari the Boss Lady location sasa hivi inasoma yupo pale Uganda na ameenda kwa ajili ya kuomba msamaha kwa aliyekuwa mume wake ambaye ni Shakibi. So ameamua kutumia wimbo huo wa Diamond Platnumz kama dedication kwa aliyekuwa mume wake ambaye ni Shakibi. So una mtazamo gani kama mwana KOA TV? Tafadhali subscribe na shusha comment yako sehemu ya comment section. Chao.